Waziri Ummy ametoa marufuku hiyo baada ya kubaini baadhi ya watumishi wa afya kuuza kadi hizo na kwenda kinyume na maelekezo ya serikali.
Kwa sababu sera imesema hii kadi haiuzwi, inabidi itolewe bure. Lakini kwa sababu sijui kilichotokea, unakuta kina mama wajawazito anaambiwa hakuna au katoe fotokopi. Sasa fotokopi hii sisi wamama wajawazito si inaharibika tu siku mbili tatu. Kwa hiyo kwa kweli nataka kusisitiza, katibu mkuu uko hapa, sitaki kusikia tena kwamba kina mama wajawazito wanauziwa kadi za kliniki. Marufuku, marufuku.
Waziri Ummy pia amewaagiza waganga wakuu wa wilaya kuhakikisha wanafuatilia usambazaji wa kadi mpya zilizogawiwa kwenye baadhi ya wilaya.
Waganga wakuu wa wilaya na mikoa, mfanye pia redistribution. Unaweza ukakuta kadi labda Chamwino au Chemba zipo, alafu huyu wa Dodoma mjini hana. Kwa hiyo lazima mteki stock, lazima mfuatilie usambazaji wa kadi za kliniki.
Baadhi ya wazazi wakaeleza ubora wa kadi zilizogawiwa na kiasi gani zitawasaidia, huku naibu katibu mkuu Wizara ya Afya Dr. Grace Magembe akitoa ufafanuzi wa utofauti wa kadi hizo.
Za mwanzoni hazikuwa na maelekezo yoyote. Hizi hapa zina mafundisho, zinaelekeza na zina ubora. Kwa hiyo sisi tunazipendelea hizi hapa, ndo nzuri kuliko za mwanzo.
Nasaidia sana maana hilo kava la juu ni ngumu kuliko lile pale. Lile ulikuwa ukikunja kwenye ile mistari linawahi kuchanika.
Utakumbuka ile ya mwanzo ilikuwa tu ni kama vikaratasi fulani, lakini leo kuna booklet ambayo kwanza inapendeza, hata mama mwenyewe akishika inapendeza. Lakini hizi booklet, Mheshimiwa Waziri, ukiziangalia ziko mbili tofauti. Kuna ya pink na ya blue, ya mtoto wa kike na wa kiume. Kimsingi na kitaalam, makuzi ya mtoto wa kike au maendeleo yake ya ukuaji na wa kiume ni tofauti. Lakini zile kadi za kwanza zilikuwa hazitofautishi, zilikuwa zinaashumu kwamba watoto wanakuwa pamoja. Hapana, jinsi ya miili yao ilivyo, ukuaji wa mtoto wa kike na ukuaji wa mtoto wa kiume ni vitu viwili tofauti.
Zaidi ya kadi 1,200,000 zimegawiwa katika wilaya mbalimbali za mkoa wa Dodoma, kazi itakayoendelea katika wilaya na mikoa mingine hapa nchini. Joyce Mwakalinga, Azam News, Dodoma.